Naam, karibu kwa taarifa zetu. Moja kwa moja basi tunafuliza hadi katika kaunti ya Kwale ambapo mahakama ya Mombasa mapema hii leo imezuru nyumbani alikouawa msichana Kwekwe Mwandaza katika kaunti ya Kwale. Aidha, mahakama imefanya vikao vyake katika boma hilo na kusikiliza ushahidi wa watoto wawili walioshuhudia Kwekwe akiuawa. Kwenye kikao hicho cha leo, familia ya mwenda zake iligubikwa na simanzi tele. John Juma ana maelezo zaidi.
Msafara wa maafisa wa mahakama kuu ya Mombasa, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, polisi na wanahabari kuelekea Maweu alikouawa msichana Kwekwe Mwandaza aliyedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Ziara ambayo imewatonesha kidonda si haba jamaa, hivyo kusababisha biwi la simanzi kutanda. Nyuma yangu ni nyumba aliyouawa Kwekwe Mwandaza, na ndiyo sehemu ambayo pia mahakama inafanywa kutafuta haki. Haki ambayo aliyepaswa kuipata tayari ni marehemu. Jaji Martin Muya akawaelezea kuwa boma hili sasa ni mahakama. Shahidi wa kwanza, mvulana wa takriban miaka 10, anakula kiapo. Alikuwa na mwenda zake alipouawa. Japo wakati mwingine anaonekana kulemewa na huzuni, maelezo yake ni muhimu kwa mahakama.
Nilikuwa tumelala, tukasikia mlango umeanguka, ndo tukaanza kuamka.
Usilie, usilie, twende tu pole pole, tulia.
Tukaamka, akatoka akasema, akaja hapa kwa varanda akasema, nataka nini hapa ndani kama ni mjomba hayuko, yuko kazini.
Ngoja kidogo, kuna
Shahidi wa pili ni msichana wa umri wa chini. Ushahidi wake kumhusu marehemu unasikilizwa ndani ya nyumba.
Mwili wake ulikuwa wapi wakati ulitoka? Mwili wake ulikuwa hapa ndani ya nyumba? Wameenda naye.
Wakili Cliff Ombeta anayewakilisha polisi wawili wanaoshukiwa kumuua Kwekwe Mwandaza anaelezea umuhimu wa kuzuru eneo la mkasa.
The court has to come and see so that it puts into perspective what we are going to ask and what we are going to say. Because if we say the place is too dark, you cannot be able to see anything, the court must then be able to come and confirm that it's actually too dark and you cannot be able to see anything.
Kwekwe Mwandaza aliuawa Agosti mwaka jana ndani ya nyumba hii. Inadaiwa polisi waliokuwa wakimsaka mjombake walimpiga risasi kwa kisingizio kuwa aliwabebea panga. Mwili wake ulifukuliwa na kuchunguzwa upya na kubainika kuwa aliuawa kwa kupigwa risasi kwa karibu. Alikuwa akifungua na pia kitinda mimba kwa mamake ambaye hadi sasa anasema maisha yamekuwa dhiki.
Imegawa kwa sababu ilikuwa ni mmoja peke yake, so ni raha sana.
Japo gofu hili la nyumba ambako aliuawa Kwekwe Mwandaza linasalia kuwa kumbukumbu na alama mbaya kwa wakazi wa hapa, harakati za mahakama kuja hapa ni swali tu ikiwa haki ya mnyonge haitazama. John Juma, KTN Maweu, Kinango, kaunti ya Kwale.
Naam, tukitoka Kinango sasa turejee hadi hapa jijini Nairobi ambapo Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo aliitisha mkutano wa faragha na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery na baadaye kukutana na viongozi kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Mkutano huo umetajwa kama unaolenga kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na hali ya usalama katika maeneo hayo. Vile vile pamekuwa na mabadiliko katika uongozi wa maafisa katika kaunti ya Garissa. Inspekta mkuu ametaja maafisa wakiwemo Shadrack Maithia akichaguliwa kama kamishna wa kaunti ya Garissa na Nicholas Maina kama OCPD wa eneo hilo. Pia Boinnet ametoa majina maafisa watakaochunguza maafisa waliokuwa madarakani kabla ya kuondolewa kwao kazini na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery. Maafisa hao ni Ngati Eregi, Lydia Ligami, Bruno Sosio na Jaron Moria. Maafisa hao watashirikiana na waendesha mashtaka watano waliochaguliwa na mwendesha mashtaka mkuu Keriako Tobiko ili kusaidia katika uchunguzi huo. Na kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewasimamisha kazi mwenyekiti wa tume ya EACC Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino. Wawili hao hawatakuwa ofisini wakisubiri kufanyiwa uchunguzi. Uamuzi huu umejiri baada ya bunge kupitisha ripoti inayohusu tume ya EACC. Wabunge 130 waliunga mkono pendekezo la kuachisha kazi kwa muda wawili hao na jopo maalum kuteuliwa na rais ili kuchunguza madai yanayowakabili.
Baada ya bunge kupitisha ripoti ya kutimuliwa kwa mwenyekiti wa tume ya ufisadi na maadili EACC Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino hapo jana, Rais Uhuru Kenyatta amewaachisha kazi wawili hao kwa muda ili kutoa nafasi kwa uchunguzi dhidi yao kufanywa. Wabunge 130 waliunga mkono pendekezo la kuwaachisha kazi kwa muda wawili hao, huku jopo maalum likitarajiwa kubuniwa na rais kuchunguza madai yanayowakabili. Je, kutimuliwa kwa wawili hawa kunaashiria nini ikizingatiwa kuwa kuna kesi mbalimbali zinazochunguzwa?
Kisheria ikiwa commissioners wako kwenye ofisi, basi hatuwezi tukawa na tume. Tukampendelea mkuu wa sheria akaweze kutoa mwelekeo kuona kwamba hizi kesi hazihujumiwi na kazi ya tume inaendelea kwa jinsi inavyofaa.
Of these investigations may now be taken over by the police service and the Criminal Investigations Department to now be pursued under their general mandate. And then they would be prosecuted by the DPP.
Bunge lilichukua hatua hiyo kwa mujibu wa kipengee 152 cha katiba. Kinachofuata sasa ni rais kubuni jopo la watu wanne watakaoongozwa na jaji wa mahakama ya juu ambao watachunguza na kumkabidhi rais mapendekezo yao. Rais atakuwa na siku 30 kuchukua hatua. Inadaiwa kwamba chanzo cha utata unaokumba tume ya EACC ni mgongano wa uongozi.
Wa sheria pia akaweze kuchunguza ile structure ambayo iliyoko ya tume huru katika nchi yetu. Maoni yetu ni kwamba kuwa na mwenyekiti na pia mkurugenzi mtendaji ambaye ako katika ofisi kila siku, kila wakati, akisimamia mambo ya tume, inaweza leta malumbano katika ofisi hizi mbili.
Afisa mkuu mtendaji Halakhe Waqo aliponea kung'atuliwa kufuatia pendekezo la mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang, ambapo wabunge 103 walipinga pendekezo la kumtimua huku wengine 72 wakiunga mkono. Naibu wake Michael Mubea hata hivyo alipewa adhabu ya kuachishwa kazi kwa muda wa siku 90. Katika ripoti hiyo, kamati ya sheria ilitaja tume ya EACC kutokuwa na uwezo wa kukabiliana na ufisadi. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu alisema kuwa kuondolewa kwa muda kwa wawili hao hakutaathiri kamwe utendakazi wa EACC. Mumo Matemu alichukua wadhifa huu baada ya kuchujwa na bunge, lakini mwaka 2012 mahakama kuu ilipinga uteuzi wake. Uamuzi wa mahakama kuu hata hivyo ulibatilishwa na mahakama ya rufaa mwaka 2013. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, kwingineko idadi ya watu wanaofariki kufuatia ajali za barabarani imeongezeka mwanzoni mwa mwaka huu ikilinganishwa na kipindi sawia na hiki wakati wa mwaka jana. Kulingana na shirika la huduma za uchukuzi humu nchini NTSA, Wakenya 804 wamepoteza maisha yao kufuatia ajali za barabarani, huku nusu ya waliofariki wakiwa waendeshaji wa bodaboda. Wapita njia waligongwa wakati wa kuvuka barabara na asilimia 20 ya ajali hizo zimetokea hapa jijini Nairobi, huku barabara za Mombasa Road, Thika Super Highway na ile ya Eastern Bypass zikiorodheshwa kama barabara zilizo hatari zaidi.
Ni takwimu ambazo zinavunja moyo ikilinganishwa na za mwaka jana, ambapo ilionekana kana kwamba ajali humu nchini zimepungua kufikia mwishoni mwa mwaka jana. Lakini hii leo, kulingana na idara ya trafiki, vifo barabarani vimeongezeka kwa asilimia 9.5 mwanzoni mwa mwaka huu ikilinganishwa na mwanzoni mwa mwaka uliopita. Kulingana na takwimu zilizotolewa hii leo, kumekuwepo kwa ongezeko la vifo vya watu 70 barabarani ikilinganishwa mwanzoni mwa mwaka jana na sasa. Jumla ya wapita njia 344 wamefariki barabarani ikilinganishwa na 335 mwanzoni mwa mwaka uliopita.
There is a lot of impunity on our roads, either by motorists themselves, the drivers, they don't have respect for the pedestrians, or the pedestrians themselves have no respect or little respect for the motorists.
Madereva 85 wameaga dunia ikilinganishwa na 66 katika kipindi kama hiki mwaka jana, abiria wakiwa 182 ikilinganishwa na 172. Waendeshaji bodaboda walioaga dunia kupitia kwa ajali wakiwa 114 ikilinganishwa na 101 mwanzoni mwa mwaka jana.
Imetangazwa kuwa ajali nyingi hutokea mwendo wa saa 12 jioni na saa 4 usiku, hasa nyakati za mwisho wa juma.
Officers who work with my officers from the National Transport and Safety Authority confess that when they are caught violating, they attempt to bribe you 1,000 shillings, 500 shillings, and say, I'll say it in Swahili, boss, uniachilie tu.
20% ya ajali hizo zimetokea jijini Nairobi, huku barabara zilizotajwa kuwa hatari zaidi zikiwa Eldoret hadi Nakuru, Nairobi hadi Nakuru, Northern Bypass, Eastern Bypass, Jogoo Road, Waiyaki Way, Mombasa Road na Thika Road. Magari ya uchukuzi wa umma yakihusika katika 42% ya ajali zilizosababisha maafa kote nchini. Na sasa washikadau wametaka kurejeshwa kwa sheria kali barabarani ili kuzuia maafa zaidi. Washikadau wametaja uendeshaji magari kwa kasi na kutowajibika kwa madereva kama sababu kuu ya vifo vinavyoweza kuzuiliwa. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, taarifa nilipokea hivi punde hapa studioni ni kwamba kuhusiana na ile kesi ya Mumo Matemo na naibu wake Irene Keino, naarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameteua jopo la wanachama wanne likiongozwa na Jaji Jonathan Bowen Havelock kuweza kumchunguza Mumo Matemo na Irene Keino. Naam, tukiachana na hayo, mrengo wa CORD hatimaye umezindua mswada wa kura ya maamuzi uliotayarishwa na kamati ya wataalam. Mswada huo utawasilishwa na tume ya mipaka, utawasilishwa kwa tume ya mipaka na uchaguzi IEBC ili kuweza kuthibitisha iwapo sahihi milioni 1 za Wakenya ziliweza kuafikiwa, kisha uelekezwe katika mabunge ya kaunti kujadiliwa. Nicholas Wambua alihudhuria hafla hiyo ya leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kibofu cha kura ya maamuzi sasa kimo juu ya vichwa vya viongozi wa mrengo wa CORD baada ya kuzindua mswada wa kura ya maamuzi katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Ni uzinduzi ulioahirishwa mara mbili wakati vituo vitatu vya televisheni vilipofungwa na baada ya shambulizi la Garissa kwa heshima za wenda zao wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa. Ni hafla iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa wasio mrengo huo.
Okoa Kenya is Kenya yote pamoja.
Look at the country as a unit that requires to be liberated from tribalists, from greed, from land grabbers.
Kulingana na mswada huo, mambo ambayo yamezingatiwa na yanahitaji mageuzi katika katiba ni kama ugatuzi, mageuzi ya ardhi, mageuzi ya tume ya uchaguzi, ugeuzi wa mashirika ya umoja wa kitaifa, huku mengine kama vile usalama, ufisadi na hali ya maisha yakitajwa kutengwa na serikali. Aidha, magavana wameungwa mkono na viongozi hao katika wito wa kusimamia kamati za usalama katika kaunti.
Security system is also devolved to a certain extent so that the elected leaders have a say in how their people are protected.
But we are asking that we have a leeway to participate in security matters through the governors.
Mswada huo sasa utawasilishwa kwa tume ya uchaguzi ya IEBC kuthibitisha kuwa mrengo huo ulipata kiwango cha sahihi milioni 1 za Wakenya kisha kuelekezwa kwenye serikali za kaunti kujadiliwa. Hata hivyo, kinara wa CORD Raila Odinga ameonyesha wasiwasi wajumbe katika kaunti kushawishiwa hawata kuongwa ili wasipitishe sheria hii katika kaunti, lakini amesema kuwa CORD imo tayari na thabiti kwa lolote lile. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Naam, barabara, karibu tena. Itakumbuka kwamba lile kongamano la ugatuzi lilikuwa likifanyika mjini Kisumu limefika kilele yake hii leo ambapo limekamilika rasmi. Lakini katika muda wa juma moja tumekuwa tukikuandalia misururu ya makala kutoka gatuzi au kaunti mbalimbali, na hii leo mwanahabari Robert Wanyonyi anamulika kwa kina kuhusiana na kaunti ya Bungoma.
Tangu kuanzishwa mfumo wa ugatuzi uliobuni serikali za kaunti, Wakenya wamekuwa na matumaini makuu. Imeaminika nchini kwamba matatizo ambayo yalikuwa yanawakumba yatapata suluhu.
Serikali ya kitaifa inafaa iongeze mkono kwa upande wa pesa, itoe pesa, iongeze kwanza counties ambazo ziko upande za Western huku. Huku tuko na shida mingi.
Na kama ilivyo na serikali nyingine za kaunti, Bungoma bado inakabili changamoto kadhaa kujaribu kuinua hali ya maisha ya wakazi wengi ambao wanaishi katika umaskini.
Barabara saa hii hapa hata hatungepita, Hata hatungekaa. Tulikuwa na matope mingi sana, lakini saa hii tunakaa vizuri.
Kuna sehemu tunaona wametengeneza mabarabara upande ya reserve sana.
Na hili ni tatizo ambalo limekithiri katika maeneo mengi ya kaunti hii.
Mabarabara sio mzuri kabisa, haiko katika ile hali ambaye inaweza kukua mzuri katika hali ya usalama.
Lakini mimi najua kwamba jambo ambalo gavana atakumbukwa nalo ni ile miradi amezindua kusaidia wananchi ambao wamempigia kura.
Stable soils, an advantage they have. Work will go on. But I'm sure when the rain goes down from end of November, all the roads that are in Mount Elgon, work will be done.
Lusaka anajivunia kuimarishwa kwa sekta ya barabara ukiwa mradi wenye umuhimu mkubwa kuwahi kuzingatiwa na serikali yake. Aidha, ametangaza kukamilishwa kwa miradi 268 ya barabara katika kaunti hii.
Ukitembea huku mashinani, wataanza kuambia kwamba tayari wameanza kuona mabarabara zimetengenezwa. Kuna mahali zingine kama kuna Cheptais, kuna mahali mabarabara zilikuwa zijawahi, Kopsiro huko kuna mahali barabara zilikuwa zijawahi kuonekana tangu dunia iumbwe, wakati huu barabara siko.
Kaunti ya Bungoma vilevile imeweka mikakati ya kuanzisha ujenzi wa barabara kuu ya Chwele Sirisia hadi Lwakhakha. Ni barabara itakayounganisha taifa hili na Uganda na pia Rwanda na Burundi. Kando na kuimarishwa kwa sekta ya barabara, serikali ya kaunti ya Bungoma vilevile imeanzisha miradi kadhaa ya zaidi ya shilingi milioni 800 katika sekta ya elimu. Hii inahusisha ujenzi wa madarasa ya kisasa kwa elimu ya chekechea katika kila shule ya msingi na usambazaji wa vifaa muhimu na vya kisasa katika vyuo vinane vya anuwai. Hata hivyo, mradi wa kujivunia zaidi ni kuanzishwa kwa chuo kikuu cha Kibabii ambacho ndicho chuo cha kipekee kinachotoa masomo ya juu katika eneo hili.
Our weakness hapo ni journals, books and other reading material ambazo zinaweza kusaidia wanafunzi wetu katika nyanza tofauti.
Huku miradi ya aina hii ikizinduliwa wakati wananchi wameanza kujionea matunda ya masomo ya bure katika shule za msingi, serikali ya kaunti ya Bungoma inajivunia kuimarishwa kwa elimu ya ngazi ya chekechea.
Nilihakikisha ya kwamba kitu cha kwanza ni kuandika walimu, kwa sababu hapo awali hao walimu walikuwa hawapati mshahara. Mwalimu anaweza kufunza hata kwa miezi 4 ndiye anapewa shilingi 2,000, na hiyo ilikuwa imefanya morali yao imeshuka sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza sisi tulishughulikia kama serikali ya kaunti ni kuhakikisha ya kwamba pia mwalimu wa shule ya chekechea amepewa yani dignity.
Licha ya hayo, wananchi wengi bado wanaona kuwa juhudi zaidi zapaswa kuwekwa iwapo maono yao kuhusu serikali za kaunti yatapata kutimizwa.
Hizo loan tukienda huko kwa ofisi wanatuambia inatakana uwe na title deed ama uwe na logbook ndio upewe hizo loans. Kuonyesha mtu wa kawaida kama muuza mboga, sisi watu wa kuuza jiko hatuwezi kuwa na ni wamama zaidi. Huwezi kuwa na logbook, huwezi kuwa na title deed. Kwa hivyo ningeona kama wangetusaidia hizo loans za trade waweke assets ama stock yenye uko nayo ikusimamie, alafu upewe pesa kiasi yenye unaweza pewa, alafu ukafanyia biashara, watakuwa wametusaidia.
Gavana Kenneth Lusaka bado ana kazi nyingi na changamoto kapuni.
Kwa hivyo lazima wewe kama mtu amefanya jambo la kusaidia wananchi, barabara zinatengenezwa, ambulance zinaletwa na nini, huwezi kusema kwamba hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Takribani miaka miwili baada ya serikali za kaunti kuanzishwa, wananchi wamejionea maendeleo kadhaa kutekelezwa, lakini tatizo kubwa ambalo wanasema ni kwamba kucheleweshwa kwa fedha ndiyo chanzo cha kucheleweshwa kwa maendeleo katika sehemu nyingi, na wanaomba serikali ya kitaifa kushughulikia tatizo hilo. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Mwanariadha Emily Chebet aliongoza mwenzake Sheila Chelanga kutetea taji la mita 3000 katika mashindano ya chipukizi. Chebet alitumia muda wa dakika 9 sekunde 10.27, hii ikiwa ni rekodi mpya barani Africa kwa chipukizi. Rekodi ya zamani ilikuwa ya muda dakika 9 sekunde 17.57 iliyoweka na Daisy Chepwegen. Mwanariadha Janet Chemutso kutoka Uganda alimaliza watatu. Sheila alitumia muda dakika Sekunde 1.38, ilhali Chemuso alikamaliza kwa dakika 9 sekunde 11.38. Kuna matumaini ya Kenya kujishindia medali zaidi, kwani Betty Chepkemoi alifuzu kwa fainali ya mita 800. Mashindano ya mwaka huu yanafanyika Congo Brazzaville. Kwingineko ni kwamba chuo cha Strathmore kimefuzu fainali za mashindano ya mpira ya magongo ya Vaisaki baada ya kuwalaza timu ya Simba Reds katika uwanja wa City Park hapa jijini Nairobi. Strathmore sasa itachuana na Orange Telcom kwenye fainali ya kombe hilo.
Huku mashindano ya mpira wa magongo ya Vaisaki yakiingia siku yake ya pili, timu ya Strathmore ilichuana na chipukizi wa Simba Reds, huku timu hizo zote zikitafuta nafasi ya kushiriki fainali. Strathmore alianza mechi hiyo kwa kasi na baada ya dakika 12 Denis Odongo akaipa timu hiyo uongozi. Dakika chache baadaye Carol Njoki akatia kimiani la pili kabla ya nyota Margaret Rotich kufunga la tatu. Katika kipindi cha pili Von Wanjiku na Gili Okumu alifungia Strathmore mabao mawili na kutoa ushindi wa mabao 5-0.
So we are trying out this new season because these are a side that under 16, as you said, they were trying, they didn't give that kind of, they also didn't give the kind of game that expected from them.
Chipukizi wa Simba Reds wamekiri kwamba wamepata kapu zima la mafunzo licha ya kulazwa katika mechi hiyo.
They've not had a lot of training time together, so it's just work that is starting to be in progress. So for them to put up a show like that, to show some team commitment and try to play to a structure, is really commendable.
Strathmore sasa itachuana na Orange Telcom kwenye fainali za kinadada. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mshindi wa mbio za London Marathon makala 2013 Priscah Jeptoo alishindwa kutetea taji lake baada ya kuuguza jeraha la mguu na hivyo basi kujiondoa kwenye mashindano hayo. Hata hivyo, Jeptoo amekariri kwamba yuko tayari kurejea jijini London siku ya Jumapili na kutoa ushindi huku akiandamana na Jemima Sumgong.
Priscah Jeptoo aliandikisha ushindi wa mbio za London makala ya mwaka 2013 licha ya upinzani mkali kutoka kwa bingwa Olimpiki Tiki Gelana. Cheptoo aliuguza jeraha la mguu wakati wa mashindano ya London mwaka uliopita na akakosa kutetea taji lake la London pamoja na lile la New York.
I miss two consecutive races, so for me, I'm trying to come back and also to do best. So I cannot say I'm running 2:19 or 2:18. I'm trying to do my best.
Cheptoo alipata nafasi ya kushiriki makala ya mwaka huu ya mbio za jiji la London ambapo ana matumaini ya kuandikisha matokeo mema licha ya upinzani mkali unaotarajiwa. Mbio za London zitaleta kwa pamoja mshindi mara mbili wa mbio hizo Mary Keitany, bingwa mtetezi Edna Kiplagat na mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za kilomita 21 Florence Kiplagat.
I know we have a strong field, so it is good also for me to be among them and also to if it is to push time or to assist each other. So it is good so that we can even run a good time.
Cheptoo ataungana na Jemima Sumgong aliyemaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya jiji la New York nyuma ya Mary Keitany mwaka uliopita. Wawili hawa hufanya mazoezi kwa pamoja katika eneo la Kapsabet.
It helps a lot because she has more experience than me. So when we are together, I can gain experience from her also.
Azimio la Sumgong ni kutoa ushindi wa mbio za mji mkuu baada ya kumaliza katika nafasi ya pili jijini New York na Boston. Mbio za London zitafanyika siku ya Jumapili. Lynn Wachira, KTN.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Mwanakwetu Ahmed Darwesh na kushukuru kwa muda wako, nikisema uwe na usiku mtulivu. Kwa heri.